Miliki ujue. Sema lazima nimiliki. Lakini huwezi kumiliki umelala usingizi, yaani unamiliki unapambana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Leo tunaenda kujifunza neno moja ambalo mimi nataka kukuambia kwamba tabia za nyumbani, sema tabia za nyumbani kwetu, maroho ya nyumbani kwetu yaliyonitesa, yanayoendelea kunitesa. Huu ni mwaka wa kumiliki. Kila roho mchafu hata kaa kwangu, kila mapepo ya kuzimu hayatakuwa marafiki zangu, lazima niyakataa. Lakini nataka nikuambie mpenzi, unapotaka kumiliki na kutawala, lazima umpende sana Mungu. Kuna watu wana tabia za kupenda maisha yao. Kuna watu wa kung'ang'ania maisha yao, biashara zao, kazi zao. Mimi nashangaa sana, unajua kazi zenu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Somo letu nasema kuhama kutoka katika asili. Kuna watu wana asili zao za kawaida ambazo ni za mila zao, desturi zao. Kuhama kutoka katika asili. Asili ipi? Kuna asili nyingine umejitengenezea mwenyewe. Kuna mfumo wa maisha umejiwekea wewe mwenyewe. Kuna vitu vinaandamana na wewe kwa sababu ya kuzaliwa kwako. Sasa kuzaliwa kwetu, unaangalia nyumbani kwenu, mlikulia nyumba ya mabati, mnawasha kibatari, lakini sio wewe wa leo. Wewe umeokoka. Unaanza kuyafinya yale maisha ya nyuma, unayakataa, unasema sio asili yangu mimi, asili yangu ni Yesu. Sema amini. Sema asili yangu ni Yesu. Sasa kama asili yetu ni Yesu, Yesu ni mtu ambaye alituletea vitu vizuri. Maana alileta utajiri akaondoka na nini? Na umaskini. Na Yesu aliyafukuza mapepo yaliyokuwa yanasababisha umaskini. Hayakuandikwa mambo mengi kwenye Biblia. Maana nilimuulizaga Mungu akaniambia Biblia ni kitabu kubwa lingejaa ulimwengu mzima. Maana matukio mengi yalitokea lakini hayakuandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna mapepo ambayo yanakaa kwa watu. Kuna watu wana asili ya mapepo, wanasema yale ni maroho ya kwetu. Yaani ukitaka kuangalia unamuuliza mtu, kwani nyumbani kwenu kuna jambo kama hili? Ndio, kwa mjomba, kwa shangazi. Kwa mjomba, kwa shangazi. Sasa kama kwa mjomba, kwa shangazi kuna roho za umaskini, kama kwa baba yako kuna roho za umaskini za kutokumiliki na kutawala, lazima tuzitapike. Sema lazima tuzikatae. Sikiliza, usijifananishe na baba yako, usijifananishe na mama yako, usijifananishe na tabia ya mama yako aliyoitenda au ya baba yako aliyoitenda. Unasema mimi ni asili yangu ni Yesu.
Amina.
Utaangalia kuna watu wana mazingira kule kwao kuko hivi, kwao kuna vitu. Wewe sema mimi sio fungu langu. Sema mimi sio fungu langu.
Mimi sio fungu langu.
Tena nataka nikuibie siri moja. Yaani wewe hapo ulipo unatakiwa na mabadiliko makubwa kuliko ndugu yako yeyote duniani hapa. Uwe wa tofauti kuliko ndugu yako yeyote hapa duniani.
Amina. Amen.
Sema mimi ni wa tofauti sana. Kama kuna mizimu, kama kuna mapepo, kama kuna uchawi, kama kuna vichaa, mimi sitaki kichaa.
Sitaki kichaa.
Haleluya. Tutaenda kusoma kitabu kimoja kinaitwa Luka sura 8 mstari wa 26 hadi 39.
Luka 8:26. Wakafika pwani ya nchi ya Wagerasi inayoelekea Galilaya. Naye aliposhuka pwani, alikutana na mtu mmoja wa mji ule mwenye pepo. Hakuvaa nguo nyingi wala hakukaa nyumbani ila makaburini. Alipomwona Yesu alipiga kelele, akaanguka mbele yake, akasema kwa sauti kuu, Nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye juu?
Nakusihi usinitese. Kwa kuwa amemwamuru yule pepo mchafu amtoke mtu yule, maana amepagawa naye mara nyingi, hata alilindwa kifungoni na kufungwa minyororo na pingu, akavikata vile vifungo, akakimbizwa jangwani kwa nguvu za yule pepo. Yesu alimuuliza, jina lako ni nani? Akasema, jina langu ni Jeshi, kwa sababu pepo wengi wamemwingia. Wakamsihi asiwaamuru watoke kwenda shimoni. Basi hapo palikuwa na kundi la nguruwe wengi wakilisha mlimani. Wakamsihi awape ruhusa kuwaingia wale, akawapa ruhusa. Pepo wakamtoka mtu yule, wakaingia nguruwe. Nalo kundi liliteremka gengeni kwa kasi, wakaingia ziwani, wakafa maji.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nilikaa nikawa nawaza, kwa nini Wagerasi yule aliyekuwa na mapepo ya Wagerasi? Kwa nini alikuwa na mapepo na anakaa milimani? Na anafungwa na minyororo na anakata minyororo na anajikatakata na mawe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wamefungwa minyororo na mapepo ya kwao. Kila kitu unachokifanya hakiwi. Lakini Yesu Kristo utakapokutana naye katika roho na kweli, kila kitu kitakatika kitaondoka. Kinachofanya tunashindwa kuperform maisha yetu, tunazingatia mazingira ya asili ya kwetu. Tuna zile roho ambazo haziachani na sisi. Kuna mizimu na mikataba ambayo wewe unatembea nayo. Kuna roho mchafu ambayo ni wa asili ya kuzaliwa kwako unatembea naye. Unatakiwa umkatae. Sema na mkataa. Sema na mkataa. Yesu alipokutana na yule jamaa alisema una nini na mimi? Yaani unapokutana na Yesu lazima kile kitu kilicho kichafu kinaondoka ndani ya maisha yako. Nikwambie tu kweli. Vitu vinakung'ang'ania kwa sababu uko pati mbili. Uko kwa Yesu na uko kijijini kwenu. Uko kwa Yesu, uko kwa mama yako. Uko kwa Yesu, uko kwa baba yako. Uko kwa Yesu, uko kwa babu na bibi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, wana wa Mungu. Wagerasi ni nchi gani? Kwani nchi gani? Ni nchi ya nyumbani kwenu wewe. Sasa hivi tunasema Wagerasi huko, lakini tuko Tanzania hapa. Lakini tuna jamii zetu, tuna familia zetu. Bwana Yesu asifiwe. Wagerasi ni watu waliokuwa wanaishi katika mji ulioitwa Gerasi, ambao ulikuwa kusini mashariki mwa bahari ya Galilaya. Ulikuwa ni moja ya nchi ya Dekapoli. Ni nchi ya watu wa mataifa. Watu wa nini? Wa mataifa. Wanaoamini ibada zao, wanaofanya asili zao, taratibu zao, tamaduni zao. Sema amen. Sasa sisi tamaduni zetu ni Yesu Kristo. Tamaduni zetu si asili ya kuzaliwa kama mimi Ukuria, no. Si tulishahama katika ulimwengu wa roho. Na katika ulimwengu wa roho ukihama, hama, achana na vitu vile vinavyotesa familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwetu hawafanikiwi. Kwa nini usifanikiwe? Kwetu hakujawahi kununuliwa gari, wewe kanunue gari. Sema amina.
Amina.
Kwetu hawajawahi kujenga nyumba nzuri, wewe ukajenge nyumba nzuri zaidi ya kaka zako, zaidi ya dada zako, zaidi ya kila mmoja, maana wewe ni wa tofauti. Sijui kama mnanielewa vizuri. Ila asili ya nyumbani kwenu ya viduku, nasema mimi naipiga, nakipiga kiduku teke, ni mwaka wangu wa kumiliki na nini? Sasa mtu anaanza kumiliki na kutawala kuanzia wapi? Kuanzia kwenye brain yake, kuanzia kwenye akili yake. Huyu Mgerasi alipomwona Yesu akasema, una nini na mimi Yesu? Yale mapepo yakakimbia kwa sababu amekutana na Yesu. Na wewe kama umeokoka, mapepo ya asili ya kwenu yakimbia unapokutana na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sema, ninapokutana na Yesu nakuwa mtu wa tofauti. Ni sehemu ambayo Yesu alivuka na kukutana na watu waliokuwa vichaa, wenye matatizo makubwa, akawafungua. Sasa sisi kama tuna matatizo makubwa, Yesu atufungue. Sema Yesu anifungue. Unajua Yesu anakufunguaje? Unapoamini. Yesu anakufunguaje? Unapoazimia mwenyewe.
Yesu anakufunguaje? Unaposema mimi si wa fungu lile, mimi fungu langu ni Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Yale mambo yalikuwa hayawezekani, ukikutana na Yesu yanafanya nini? Yanawezekana. Unajua, unaweza ukaomba miaka mingi, unaomba unaona Mungu hajibu, lakini kuna Mungu atajibu kama moto, kama radi. Sema amina. Sasa huyu mtu aliishi maisha yake milimani na makaburini, lakini siku ile moja alipokutana na Yesu alivaa na nguo, alikuwa anatembea uchi, alikuwa havai nguo. Tukiendelea kusoma. Na wewe kama unatembea uchi katika ulimwengu wa roho, watu wanakuona umevaa, kumbe uko uchi. Kwa sababu uko uchi kwa sababu ya mazingira yako unayoishi, lazima uvae nguo, alafu watu washangae. Lazima uwe na maisha tofauti, alafu watu wajiulize, huyu ametoka hivi, huyu ni fulani, huyu ni mama Helen. Sikiliza bwana, mimi ni mhubiri. Kwani ulikuwa unajua mimi nitakuwa mhubiri? Lakini leo ni mhubiri. Inawezekana nilikuwa naonekana kichaa, lakini leo mimi ni mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana wewe nyumbani kwenu hawakuelewi, lakini lazima wakuelewe. Sema lazima wanielewe. Sema kuna mambo hajatokea kwangu ambayo nimekatiwa tamaa, lakini leo nitakuwa tofauti. Kuna vitu wanaviona kwako sio vya kawaida. Wanakuona wewe ni mtu ambaye umechoka, wanakuona ni mtu ambaye huna kitu, wanakuona ni mtu ambaye hueleweki, wanakuona ni mtu ambaye uko dormant, wanakuona ni mtu ambaye uko chini, wanakuona ni mtu ambaye huna heshima, wanakuona ni mtu ambaye hutaitwa kwenye vikao vyao vikubwa. Lakini sema leo mimi nitabadilishwa. Sema mimi nitabadilishwa. Juzi kwenye mtandao nimeona mwanamke wa miaka 56 amezaa mtoto. Huu ni ulimwengu, sema huu ni ulimwengu mwingine. Sema ni ulimwengu wa Mungu wenye maajabu. Sasa miaka 56, wewe ukishakaa miaka 56 unasema mimi sizai. Yule mwanamke amebeba mimba akiwa na miaka 56 na amezaa. Sema amezaa. Sasa watu wakifika miaka 40, mimi nimepitiliza kuzaa. Ulipitiliza toka wapi? 45. Wewe umeingia kwenye menopause. Menopause ni ya mapepo. Mungu hana menopause. Sema Mungu hana menopause. Sema Mungu hana menopause. Wakati wowote una kijana, wewe uliye kijana, wewe uliye hata kama ni mzee, hata kama nani. Sikiliza, tulieni, kaeni na Mungu. Kaeni na nani? Mungu atafanya jambo ambalo kama alilomfanyia huyu wa Gerasa. Alikuwa na majeshi. Kuna watu wana majeshi, tukiendelea kusema, kuna watu wamebeba majeshi ndani ya mioyo yao, ndani ya akili zao, lakini amevaa suti, ni mwanamume mzuri tena ofisa wa serikali. Bwana Yesu asifiwe. Sema Mungu anafanya kwa wakati wowote. Huyu alikuwa ameshindikana huko milimani, anakaa makaburini, anakaa milimani, anakaa uchi. Kazi yake ni kujichanachana na viwembe. Akifungwa minyororo, anakata minyororo, anakimbia kwenda makaburini. Lakini sema siku moja Mungu alimtokelezea, akakaa pamoja na Yesu. Wewe mtake Yesu. Yesu haangalii vyovyote ulivyo. Yaani Mungu haangalii vyovyote ulivyo. Hata kama una jicho limekaa limetokea huko, utakutana na afisa anasema lile jicho ndio nalipenda. Sema amina. Haleluya. Haleluya kanisa. Matukio yote unayokutana nayo huwa Mungu ameruhusu. Aliruhusu Tabitha afe alafu afufuliwe. Kwani angekataa asife, angekufa? Lakini alitaka afe alafu afufuliwe na Petro. Bwana Yesu asifiwe. Alafu historia iandikwe kwenye Biblia tusome. Sasa inawezekana wewe ni mwanahistoria waseme alipofika miaka 50 aliolewa, alipofika miaka 55 alioa na akapata mtoto wa kwanza, watoto wa kwanza mapacha wanne. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nawaambia kitu. Inawezekana yule mwanaume miaka 55 hajaoa au 60, mwanamke miaka 50, lakini wakati huo Mungu anasubiri awape mapacha wanne, wa kiume wawili, wa kike wawili. Sema amen. Sema amina. Sema amen. Sasa wewe uliyepambana huku umepambana hale hey hey hey. Unaweza ukaolewa miaka 10 hujazaa. Lakini ukaolewa na miaka 50 ukafika 50 titi watoto wanne.
Mungu anataka kuandika historia kwenye vyombo vya Tanzania, kwenye historia ya Tanzania, kwenye mahospitali ya Tanzania, kwenye picha za Tanzania, kwenye memori za Tanzania ambazo hazitasahaulika milele. Sema amen. Haleluya. Kuna mtu mmoja ananielewa mahali hapa? Mwangalie mwenzako. Haraka ya nini? Haraka ya nini? Mbona mimi ni Mungu alisubiri kwanza niwe mzee ndio nije kuhubiri? Kwani alikuwa wapi kuniona nikiwa kijana? Alikuwa wapi? Si alikuwepo? Alisubiri mimi nihubiri mkubwa hivi, alafu niwaambie acheni dhambi kwa sababu najua dhambi ni mbaya. Sema amen. Sema amen. Mnakuwa na haraka za nini kutafuta matatizo? Sema ni matatizo. Sema kutafuta matatizo. Uone Barnaba wangu hataki matatizo. Anakaa kwanza anachungulia. Asije akawa watu wa Dekapoli bure. Unaweza ukakutana na watu wa Dekapoli. Ukakutana na mdada wa Dekapoli ana majeshi yote. Unasema huyu ana degree 6. Kumbe ana degree ya majeshi 6. Majeshi yote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya wana wa Mungu. Sema Mungu nisaidie sana. Niweze kusimama na wewe. Niweze kusimama na wewe. Hawa watu ni ambao walithamini kazi zao, mali zao, utajiri wao zaidi ya kutomhitaji Mungu ili wapate kufunguliwa. Kuna watu wanapenda kazi zao lakini hawamhitaji Mungu. Hawataki Mungu kabisa. Nataka nikwambie dada au kaka, mpende sana Mungu. Mungu ana nguvu nyingi, Mungu ana uwezo mkubwa. Yale yote unayoona Mungu anatoa assignment kwamba kumiliki na kutawala ni kwa ajili yako wewe unakuja mahali hapa. Yaani hajatoa nje ya mtu wa hapa, ametoa kwa wana Yerusalemu. Na wewe unayesali Yerusalemu, Mungu lazima afanye hilo jambo, lazima litimie. Kwa wakati lazima litimie. Lichelewe litatimia. Limewahi litatimia. Usikate tamaa, amini utamiliki na kutawala. Nipige makofi jamani. Lazima umiliki na kufanya nini? Kutawala. Hakuna gumu lolote Mungu asiloliweza. Mungu anakujaribu katika kila njia. Kuna watu wanapojaribiwa wanakuwa vichaa. Ni kichaa. Yaani unakuwa kichaa kabisa, unasema Mungu amenyamaza. Mungu ninaomba kila siku. Mimi natoa sadaka, nilishatoa sadaka. Mimi mbona nitoa sadaka? Wewe usikumbuke sadaka, kumbuka kwamba Mungu alishafanya toka umeweka sadaka. Hata kama hujaweka sadaka, Mungu alishajua utamiliki na kufanya nini?
Nakutawala. Amina.
Sikiliza, unapotoa sadaka, wewe kazi yako ni kushukuru, sio kusema mbona nilitoa sadaka. Hiyo sadaka kweli inaenda kufanya kazi? Bwana Yesu asifiwe. Wewe ulishatoa sadaka, sahau. Mwambie Mungu nashukuru kwa sababu mimi najua umeshajibu. Tatizo kwamba tunapoomba tunafuta, tunaomba tunafuta, tunaomba tunafuta. Huu ni mwezi wa mfungo. Mwezi wa saba. Mwezi wa saba hapa nimesoma naambia watu wa Dekapoli walikuwa na watu gani? Hawa watu ni ambao walithamini kazi zao, mali zao, utajiri wao zaidi ya kumhitaji Mungu ili wapate kufunguliwa. Acha nikwambie kitu kimoja. Mungu anafanya calculation kile itwapo leo. Nani anawafahamu Waislamu? Nani alishaishi na Waislamu karibu? Sisi wengine tulikuwa Waislamu. Muislamu dukani kwake ana madhabahu yake, kazini kwake. Nendeni pale Mlimani City, adhana ikipigwa unaona mtu anatoka anaingia chumbani, anaingia kusali, anatoka mwingine anaingia kusali. Kwa hiyo sala zao hazipitagi. Wewe unaweza wewe hata wakati unalala unasali kweli? Baba, unanijua nimechoka sana, katika jina lako Yesu najifunika damu ya Yesu, amen. Najifunika damu ya Yesu, amen. Nimechoka. Au unasema Nyoosheni mkono kama kweli unakaa unanyoosha kabisa, unasali, nyoosha. Kama sio Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu, unanipenda, unanilinda mimi hivyo. Umechoka hata unaburuzwa hapo sasa. Amen. Tena saa ingine uko kitandani na shuka umejifunika kabisa, unasali umejifunika kwenye shuka. Mimi usinidanganye, mimi huko kote nimepita jamani. Sana sana ukiumwa au mtu wako ndio anaumwa, katika jina la Yesu Kristo napiga magonjwa kwa jina la Yesu napiga magonjwa. Lakini kama ni mzima tu umepuyanga huko umechoka. Ukifika unasema katika jina la Yesu Kristo, Bwana Yesu, damu yako nifunike, unifunike, unilinde na malaika na majambazi wasiingie na mapepo, majini. Basi kisha maliza kufunika majini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza niwaambie kitu kimoja. Mungu ni pendo, apenda watu. Naomba umpende Mungu, naomba umuombe Mungu. Naomba ufanye utaratibu wa Mungu, kanuni ya Mungu. Kanuni ya nini? Ya Mungu. Hata ukiwa nyumbani kwako basi fanya kanuni ya Mungu. Lakini kuna siku nyingine inabidi uje kanisani. Haleluya. Haleluya. Tungesali kama Waislamu tungekuwa mbali. Sema Wagerasi. Sema yule Mgerasi aliyekuwa anakaa kwenye milima. Yule alikaa milimani. Hebu tusome Marko 5, amerudiwa mara nyingi nyingi. Haya, tusome Marko 5 mstari wa kwanza hadi wa tatu hadi wa 4. Sasa Mgerasi inawezekana ni sisi tunajichanachana viwembe hatujijui. Haya ni mafumbo, twende mbele za Bwana.
Marko 5 kuanzia mstari wa kwanza. Wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo. Akaikata ile minyororo na kuzivunja-vunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda.
Endelea.
Na siku zote usiku na mchana alikuwako makaburini na milimani akipiga.
Pepo linalokufunga usifanye ibada iliyo sahihi. Pepo linalokufunga hata usikatae useme kwamba mimi ni mtoto wa Mungu, nataka nimtumikie Mungu kwa uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu tumepewa mwaka wa kumiliki na kutawala. Lazima ujihoji, natawala nini na miliki nini? Unatawala kijiko cha kulia wali? Unatawala kisu cha kukata mboga? Hivyo ni vya jikoni. Tawala kitu cha msingi kwamba Bwana, sitakuwa kama nilivyokuwa mwaka jana, sitakuwa kama nilivyokuwa mwaka juzi. Mimi ni wa tofauti saizi. Mapepo yakakataa kukaa kwa ile mti, aliondoka. Akasema msitupeleke nje ya mji, tupeleke kwa manguruwe. Yakapelekwa kwenye manguruwe. Manguruwe yakakataa, yakaenda baharini, yakafia huko. Sema kwa jina la Yesu, kila mapepo yanayonizuia kumiliki na kutawala kuanzia siku ya leo lazima yatoke kwangu, yaende kwa nguruwe. Hata nguruwe hayataki, anaenda nayo baharini, yakafie huko na nguruwe. Wewe kataa umaskini. Umaskini ni ujinga. Umaskini ni utumwa. Umaskini ni aibu kwetu sisi tuliookoka. Sio lazima uwe na magorofa, majumba, vitu gani? Hapana, kuna maisha ya kuishi yale yanayompa Mungu nini? Utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipokutana na yule Mgerasi akasema, akamwapisha, una nini na mimi wewe mwana wa Mungu? Maana moto ulianza kuungua ndani ya mwili wake. Na mimi nataka niseme hivi, leo kila kinachokutesa leo lazima kitoke. Mateso yote yanayokutesa lazima yaondoke.
Mahitaji yako unayoyataka ndani ya maisha yako lazima yapatikane. Kila jambo ambalo unalitamani lazima litokee. Sema amina. Sema amina. Sema lazima litokee. Tangaza ndani ya moyo wako hapo umekaa, lazima litokee. Jamani, kataeni, kataeni kama katibu kata na makata yake. Kataa! Hawezi kumiliki kama hujakombolewa. Huwezi kukutana na mwana wa Mungu akakukomboa kama hujahiari wewe mwenyewe. Ukiangalia yule mtu alipiga magoti kwa Yesu. Kwa nini alipiga magoti? Na ni mtu alikuwa anakaa kwa milimani. Alipiga magoti ya nini? Alimpigia Yesu magoti ya nini? Lazima usubmit kwa huyu Yesu wa Nazareti. Tusifanye wokovu wa mazoea, mpenzi. Tusifanye wokovu kwamba tuliokoka toka mtoko matumboni. Tusiseme kwamba wazazi wetu walituzaa wameokoka. Inawezekana wamewazaa wameokoka, walikuwa na majini tu na wewe unakuwa na majini yao tu. Sema mimi wokovu ni wa kwangu mwenyewe. Mimi nilikuwa na wazazi wangu walikuwa wanasali, wanahubiri Injili na tunaenda Sunday school yaani mimi nimetoka tumboni, mimi wanachunga kanisa. Mimi nimezaliwa mimi kwetu kuna Biblia ipo hapo. Watu tunasoma Biblia, tunaenda Sunday school. Tumesoma katekisimu, tukabatizwa maji ya vijiko. Tukaimba na kwaya kweli kweli, usifanye masiara. Lakini majini kama yote. Majini kama sasa usije ukasema mimi nimezaliwa kama watoto wangu sasa lazima niwababadue mapepo watoke, kwa sababu unaweza ukasema mama yangu ni nabii, mama yangu ni mchungaji, mimi niko sawa, kumbe umeshapigwa tachi. Sema lazima tutoke hapo tulipo. Sema sisi na watoto wetu hatumzoelei Yesu. Hata yule kichaa alipomwona Yesu alipiga magoti, akapiga magoti, akasema na Yesu. Sema na mimi nitasema naye leo. Sema nitasema naye leo. Nitasema naye leo. Nataka kubadilika. Nataka kubadilika. Nataka niwe wa tofauti. Nataka nimiliki. Nataka nitawale kwa jina la Yesu. Hebu jikumbushe. Lazima utawale. Sema lazima nitawale. Ukimwona Daudi pamoja na yote, alikuwa na vituko vyake vyote, lakini alikuwa anampenda sana Mungu. Soma Zaburi 23. Ya yule mtu. Wala hakusimama barazani, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaa. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake hutafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila litendalo litafanikiwa. Nikwambie, mwaka wa kumiliki na kutawala. Jiwekee utaratibu wako na Mungu wako. Weka maombi ya kumuomba asubuhi, weka maombi ya kumuomba mchana, hata kama uko kazini kwako. Weka maombi ya kumuomba usiku, hata kama unaenda kulala. Mwambie mwaka huu ni mwaka wangu wa kumiliki na kutawala. Kila kizuizi chochote, kila mizaa yoyote sitaki katika maisha yangu. Unamkana shetani na kazi zake. Unamkataa shetani na mazungumzo yake. Unamkataa shetani na ratiba zake. Unamwambia ratiba ya Mungu niliyojiwekea mwaka wangu wa kumiliki na kutawala ni hii. Unajiwekea na utaratibu wa kutoa sadaka zako. Sadaka ya kumiliki na kutawala lazima utoe rohoni na mwilini. Mimi naomba niwaambie, mimi sadaka siwezi kusema natoaje sadaka. Yaani wewe unipe sadaka, nipate sadaka, mimi hela yote mimi nikipata naweza nikapewa saa hiyo, nimetoa sadaka saa hiyo, nimefanya kazi saa hiyo, wala mimi hata hainisumbui. Si kuna kitu nataka. Kwa mfano mimi saizi kuna kitu nataka Yerusalemu ipate. Kwa mimi najisacrifice kwa Mungu ili kitu kile kitokee. Kama mimi kiongozi, lazima niwe wa kwanza kufanya makubwa kuliko wewe. Yaani mimi lazima nitoe sadaka inayoteketeza moyo wangu, inayoteketeza. Yaani kwanza sisikii kama nateketeza, nasikia tu kwamba acha ifanyike, ifanye, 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 ifanye. Wewe unataka kumiliki na kutawala.
Uwe kama gari. Yaani mtu akitaka kufanya service gari yake anatoa mlango, yaani anataka kuitengeneza ya mavyuma yameoza oza humo ndani, anaifungua fungua fungua fungua, anaanza kununua vifaa, anafunga anafunga, gari inakuwa mbaya. Nataka niwafundishe kumiliki na kutawala hakuna mchezo. Lazima uwe na roho ya kuthubutu, na roho ya kukamia, na roho ya kuamini, na roho ya kutokupita katika njia za wakosaji. Kama ni mke umeolewa, mwambie huyo mume wako mtoe sadaka. Jamani nyie watu. Sema tutoe sadaka. Na kama mume wako ni bahili, wewe toa hiyo ulionayo. Mwambie Mungu huyo hajui, mimi natoa hii inayolingana na uwezo wangu. Mimi ni miliki kama mke wake, ajue kama Mungu yupo anayeweza. Yaani Mungu afanye jambo juu ya maisha yako. Ile sadaka yako ulionayo, kwa hiyo ndo nyingi sasa. Hiyo ndio inaumiza moyo wako. Hiyo hiyo ndogo. Hiyo ndio ikabomoe mapingu, ikakatekate hizo pingu zilizokuwa zimefunga yule Mgerasi, ikatupe vile vitu alivyokuwa anajichana mchana navyo, ukapita kwenye sehemu ambayo Mungu atafanya jambo jipya. Sema amina. Sema amina kanisa.
Amina.
Naomba niwaulize watoto wangu, kwa nini sisi walokole tuwe maskini? Kwa nini watu wa mataifa wa matajiri? Kwa sababu watu wa mataifa wanatoa sacrifice kubwa katika maisha yao. Anatoa mama. Niliona ka klipu kamoja kanasema, usione watu wanaendesha magari makubwa makubwa, usione watu wanaendesha helikopta wanafanya nini. Nafsi ya mama yake iko kwenye gari, nafsi ya mke wake iko kwenye duka, nafsi ya mtoto wake si yuko wapi. Yaani wao wanatoa watu. Yaani sisi tutampenda Mungu sana, sisi tutamtolea sadaka zake sana ambazo tunazo sisi. Sisi tutamwishia Mungu kile ichopo leo. Sema amina. Mungu ili afanye kwa ajili yetu sisi